Walipoteza mbele ya Ufaransa waliokwenda kutoa taji hilo. Katika mchezo wa leo, Croatia itamkosa mlinzi wake wa kulia Sime Vrsaljko anayesumbuliwa na majeraha ya goti, huku mlinda mlango Daniel Subasic akiendelea kutazamwa kwa kina kama anaweza kucheza mchezo huo kutokana na kusumbuliwa na matatizo ya nyama za paja aliyoumia kwenye mchezo wa robo fainali dhidi ya Russia. Kwa upande wa England, wao kikosi chao chote cha wachezaji 23 kipo safi na kocha Gareth Southgate anaweza kumtumia mshambuliaji Jamie Vardy aliyekosa mchezo uliopita dhidi ya Sweden kutokana na kuwa majeruhi. Kocha wa Croatia Zlatko Dalic amesema anaheshimu sana England, lakini wao ni bora zaidi yao, huku kocha wa England Gareth Southgate akisema kila kitu kinawezekana kutokea kwenye mchezo wao na wapo tayari kupambana. Timu hizo zimekutana mara 7 ambapo England imeshinda mara 4 huku Russia ikishinda mara 2 na sare 1, huku katika michezo yote 6 kati ya 7 waliocheza ikichezwa siku ya Jumatano kama hii leo inapochezwa mchezo wa nusu fainali kombe la dunia.
没有必要 再工作。
Turejea hapa nyumbani nchini Tanzania, mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Simba watapambana na Azam FC kwenye mchezo wa fainali ya kombe la Kagame siku ya Ijumaa baada ya kushinda michezo yao ya nusu fainali. Simba wameifunga JKU ya Zanzibar bao 1-0 kwenye mchezo wa nusu fainali iliyopigwa jioni ya leo kwenye dimba la Taifa.
今天呢，咱们就算是认识，就是兄弟。
Na mshambuliaji wake Mnyarwanda Meddie Kagere kwenye kipindi cha kwanza cha mchezo huo uliokuwa na upinzani wa hali ya juu. Mapema Azam FC waliifunga Gor Mahia ya Kenya bao 2-0 na kutinga fainali. Mchezo huo ulifika kwenye dakika 120 baada ya timu hizo kushindwa kufungana kwenye dakika 90, na kwenye dakika za nyongeza Azam walifunga magoli yao mawili kupitia kwa Ditram Nchimbi na Bruce Kangwa. Hivyo Azam na Simba watakutana kwenye fainali, na hilo ndio goli la Meddie Kagere ambalo wamelifunga na kuipeleka timu yake ya Simba kwenye hatua ya fainali ya kombe la Kagame.
在各位没有摸清鬼子虚实的
Kocha wa timu ya Mtibwa Sugar Zuberi Katwila amesema timu yake itafanya vyema katika michuano ya kombe la shirikisho. Wamejipanga vyema ili kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara msimu ujao. Mtibwa Sugar umerejea kwenye michuano ya kimataifa msimu huu baada ya kupita miaka 18 tangu washiriki michuano hiyo inayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Taarifa ya Oscar Ulasa inasomwa hapa studio na Gania Jumbe.
还有，各位有事儿，如果我不在，也会有人
Ni siku ya tatu ya mazoezi ya wakatamiwa wa Mtibwa katika viwanja vya Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam. Tofauti na msimu uliopita, kikosi hiki kwa msimu ujao kinakabiliwa na mashindano mengi yakiwemo yale ya kombe la shirikisho barani Afrika, ligi kuu soka Tanzania bara na kombe la shirikisho la soka nchini TFF. Zuberi Katwila ni kocha mkuu wa Mtibwa Sugar, anasema wanatambua ugumu wa msimu ujao, hivyo anawaandaa vyema wachezaji wake katika kuhimili vishindo vya mashindano yote watakayoshiriki.
Kikubwa zaidi lazima tuandae kimataifa, kwa sababu kuandaa kimataifa nipate mechi nyingi za kirafiki za kimataifa. Ukicheza ligi haitoshi peke yake, inabidi ucheze na wenzetu wa kimataifa nchi jirani, ili kuwajenga kisaikolojia kwamba unaenda kucheza na timu ambazo kwa zina level ile.
Hassan Dilunga na Henry Joseph Shindika ni miongoni mwa wachezaji waandamizi ndani ya kikosi cha Mtibwa Sugar. Wanasema kama wachezaji wana jukumu la ziada kuhakikisha wanafanya vizuri hasa katika mashindano ya kimataifa.
Na mashindano ambayo tunaenda kucheza ni mashindano mazito. Tushaangalia wenzetu ambao washacheza awali, wapi walikuwa wanakosea, kwa hiyo tumejifunza kupitia wao, kwa hiyo tunajiandaa vizuri zaidi ili tuende kufanya vizuri.
Kwa timu.
嗨，这算啥道理啊？我们老家的乡亲都懂，
Wana uwezo wa ajabu ambaye sijafanikiwa kuweza kuona.
都打得很扎实。
Ndicho nilichokuwa nikiweza kukitaka. Twende ndani.
王营长，他们怎么那样的态度啊？
Binti alimsifu sana mheshimiwa, amekuwa ni mtu wa ajabu kwa sababu
一般呢，身怀绝技的
ukarimu aliokuwa nao ni ukarimu wa kuweza kumjenga mtu hata kama ana hasira, basi
他们都高，又是老革命，战功也没啥架。
atakuwa kwenye hali ya kawaida. Ndio maana utu uzima dawa, anafahamu mambo mengi.
是革命，无论职务高低啊，本事大小，一律平等。
Kwa hiyo jinsi ya kuweza kumwimba mtu ni kitu.